Hey guys, welcome to another episode of Scottz and Nyasu. Why are you making noise? So, ini still on the pregnancy journey, right? So hii ya leo tunataka kuambia experience yetu ya first trimester.
Kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Lakini leo nataka kusikia mambo mingi kutoka kwa baba mtoto.
Baba mtoto aje? Sio ndio uko na experience.
Tusikie.
Bora mimi. Hey.
Tusikie.
Kwani mimba ni yangu ama yako?
Anyway, guys, make sure you subscribe, you watch our previous videos. Thank you for all the love that you guys are showing us. We are overwhelmed. Thank you guys. So tuanze.
Tuanze. So tuambie, wewe ndo unaanza, wewe ndo mama.
Aya. So first trimester inakuwa from week what to week what?
I don't know one.
Babe.
I don't know.
Babe.
See, go on, let's go on.
Hey. Where? Kwani I'm in this alone?
We are in together.
Hiyo nimekuachia uresearch na watu wa research.
Okay.
First trimester ni from week what to week what? Of course from week 1 to week what? Okay? So kama unajua first trimester, kama unajua usidescribe. First trimester ni from week 1 to week what? Second trimester ni from week what to week what? Third trimester ni from week what to week what?
Yes.
Third trimester ni from?
Huh? I don't know. I don't have knowledge about those weeks. You know, you normally count in weeks, I count in months. So we are different when it comes to weeks.
Aya, ni sawa. So mtuambie hapa kwa comment section, okay? Na pia mshare na sisi your experiences za first trimester, right? So first trimester tukaingia sasa. Tumegundua ya kwamba kuna kijacho. There is a human being coming.
Yeah.
Right?
Yeah.
And now my body has started changing. Right? My body has started changing. I'm sleeping a lot. Around week 5, the very first time we went to the hospital, actually. Ilikuwa week 5 ama week 6?
I don't know. It was 6 up, 6, 7, I think. 6, 7.
Around week 6 hapo. Hey, nilikuwa nimegonjeka, right? I was cramping a lot, like a lot, a lot, a lot. So we had to go to the hospital. And before that, I had already started like sleeping a lot. Kulala, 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 kulala. Na sikuwa na feed poa. Juu nilikuwa nakula natapika, nakula natapika, nakula natapika. And then immediately I found out I was pregnant. We told our gynecologist, right?
Yeah.
And he told us the supplements that we should immediately start on. So he told us to start on the Pregnacare. So hiyo time tumeenda hosi sasa, hiyo week 6 hapo ndio tulifanyiwa the first very scan. Right? Tukafanyiwa the first very scan. Of course hiyo scan ya kwanza itaonyeshana mtoto like kabisa, juu hata hiyo ilikuwa very very early, like tulifaa kwenda week 10, but si tulikuwa tumeenda before kwa sababu I was cramping.
Yes.
So wakaangalia wakaona mtoto wako sawa, like of course there is something in the womb, blah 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 blah. And then I was given all those
Supplements, pregnant care supplements.
Supplements za Pregnacare.
Ni mlima, mlima effect. Haya.
Nikapatia hizo supplements za Pregnacare. Tukakuja home,
Ziko na omega 3.
Alafu tukaambiwa tutarudi tena week 10 sasa kuangalia the viability, like kuona like sasa vile kama vile sijui viability.
Vile
Diowe, doctors tell us what that is. Sasa si tukarudi home. Alafu for the pain I was given some, ilikuwa paracetamol.
I don't know, It was some painkiller for the cramps.
Hizo ma painkiller. Yeah. For the cramps. But everything else was okay. Like there was no problem. Hey. And then me think hiyo time nilikuwa, unajua normally when you're pregnant wanasemanga cramps are normal. Me I think I was worried kwa sababu hata nikiwa na period mi sikuwa na cramping hivyo ati hivyo. Okay, I was getting cramps but si hivyo serious. Si ndio? So tukapatiwa Pregnacare, tukakam home na painkillers. So now I started on the Pregnacare. Haibo. Ha! Jesus. Hey!
My lord. Ehe, hebu tuambie kidogo.
Nikwambie nini?
Sio ndio baba kijacho.
Niwaambie nini?
Tuambie, I started on the Pregnacare.
Baba nani?
Ehe.
Ai, mimi ni bachelor, mimi si baba.
Anza, tupatie your version.
Aje. Sasa si ulikuwa unameza dawa lakini ulikuwa unataka omega 3.
Si ati sikuwa nataka.
So omega 3 yako anataka, anasema inanuka samaki. Inanuka samaki.
Babe, si ati sikuwa nataka.
Ukimwambia ameze, anasema samaki, samaki, samaki. So the thing was, the moment alikuwa anameza ana puke, anameza ana puke. But sasa we had some misinformation. The moment we came back, we went for the, it was for second or third clinic. Aliambiwa anaweza meza hizo madawa along with food. Na previously tulikuwa tumeambiwa ameze after food, after meals. So I think the first time, the moment alikuwa anameza after meals, ndo kulikuwa kunachemka, anatapika chakula kaa like tunaweza sema alikuwa anatapika like 70% of the food amekula, kuna baki tu kidogo kidogo. So hiyo ndo sasa kutapika juu ya hiyo omega 3 sana sana. Pregnacare hii ingine haikuanga na shida juu tulibuy ile plus that comes with omega 3. Kuna ile ingine tu inakuja na hiyo Pregnacare the tablet pekee, but this one we bought, it was Pregnacare Plus, so it comes with the omega 3. So hiyo omega 3 hiyo ndo ilikuwa inafanya mambo inachemka, inanuka kama samaki hivi, then it has hiyo, mnaijua, those people know it. So we struggled with that hiyo first month juu ina run for 30 days. So the first 30 days we struggled with it.
Hata kuna time niliskip. There was a time I wasn't taking at all.
Yeah, there's a time alimeza, nikamwambia, akafika place akanambia, "Baby, niniache kidogo." Juu mimi nilikuwa namhurumia, nikamwambia, "Hey, unaweza chill kidogo." So alichill karibu, ilikuwa almost a week akachill on them, cause alikuwa na meza anatapika, na meza na puke, na meza na puke. Asipozimeza atakuwa tu sawa, hata kama ni kupuke si ati immediately, atakaa like 5 or 6 hours ndo apuke, of which that time kuna food imesha digestiwa, ako sawa. So from there, from the second clinic is where we changed, tukakuja na kitu inaitwa Mami Mamfi.
Mamfi, Mamfit.
Mamfit. Hiyo ndo alimeza, hiyo ndo alipewa. So since apewe hiyo Mamfit amekuwa tu poa, hakuna kupuke sana, ni kupuke tu kidogo kidogo. Alafu sasa tukakuja kwa challenges, the challenges in this house.
Yeah.
Kitu ya kwanza, Nyasu hataki kuoga.
Ai babe. Hatukuwa tuseme hiyo part.
Sikudanganyi kama si hataki kuoga.
Babe.
Kama angekuwa na mimi, sikudanganyi, Nyasu angekuwa anaoga. Angekuwa anaoga hata kidogo.
Sasa mbona uniaibisha hivyo publicly?
Angekuwa anaoga, anaambia ati nimeshinda kwa nyumba baby, hata sasa naoga nini? Sijachafuka, sijafanya nini. She doesn't want, hakuwa anapenda maji. I was the prefect hapo kwa maji.
Can I tell you something? Let me interrupt you kidogo. Can I tell you something? You see, when a woman is pregnant and she doesn't want to shower, it's effects of the sperms of the man.
Ah, uongo. Alikuwa anataka kuoga, lazima nimlazimisha kuoga. Kitu ya pili, we sasa kuvaa kupiga spray. Unajua mimi si mtu wa mafuta sana. I don't love lotion. So the only thing is cologne na ka spray, nimeenda. So lazima niende centimeters away ama niende nijipigie marashi nje ya nyumba. Siwezi jipiga marashi kama ako hao. I can't spray myself in the same room with her. That was the second challenge. Ilifika place even me I stopped using it, or kuna ingine alikuwa anafurahia kidogo, haimpe effect sana. Sasa hiyo ndo nilikuwa napiga, that is not that strong, so hako ndo ningepiga kidogo na tusonge. Ka body splash, by the way, it's a body splash, it's not that strongly perfumed. So the other one is now kitunguu. I know everyone passes through that. Kitunguu pia nikikata lazima nimpe heads up ndo nianze kukata kitunguu, angekaribia jikoni. The good thing with me, I'm good at house chores and everything, so hakuna time nilikuanga na shida. I used to cook, I used to wash, everything I do. Ile vitu tu za hao mi sina shida. And it hasn't started right now because ati ako na ball, no. Since we started dating or since we knew each other. Me, I'm born in a man's family. Sistangu ni last born. So when it comes to house chores, everything we were taught with our mothers, everything nafanya. So hiyo ndo ilikuwa the other challenge, hiyo mambo ya kitunguu. Alafu kitu ingine sasa ni backache na kuchoka. Lazima massage, massage. Alinigeuza massage therapist. So ni nguvu kukanda kukanda hapa nyuma hapa, kukanda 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 kukanda, alafu kulala we hiyo.
Ai, tafadhali mimi.
Lakini that time I used to have peace because like half
Wow, babe.
because half of the day she's just sleeping, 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 sleeping. Alafu sasa nikamweka kwa diet, matunda na uji.
Uji.
Uji, alikuwa anasikia uji hivi anasikia kupuke. Namwambia lazima ukunywe, lazima ukunywe. So nilimtafutia that sour porridge, kale kako na sourness kidogo, ndo akikunywa pia ana enjoy mzuri mzuri, kukunywa na matunda, kila kitu. We had a diet. In a day lazima akule karibu mara nne hivi. Kuna food, kuna asubuhi, kuna hiyo saa 7, kuna saa 10, pia before jioni lazima akule. Then the other thing sasa, the favorite food in this house. Oi, karibu hata ndo maana nimenona. Si unaona? Ilikuwa cabbage na mchele. Cabbage na mchele.
Cabbage na mchele.
Even ugali, cabbage, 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 cabbage. Nyama nayo alisikizana nayo siku za kwanza hivi, ikafika pahali nyama ikamtoka. So the favorite thing was cabbage and eggs. Cabbage, eggs kidogo pale.
Eggs boil.
Hizo vitu kidogo boil. Pia fried hapana, sikizani nayo.
Yeah.
So ilifika place, so she was the one deciding the menu. Naambia tunakula nini leo, unasikia kufanya nini? I was just going by her vibe so that at least tukikula food akuwe na hiyo appetite, kusikuwe na mambo mingi. Yeah, so the first trimester was that way. We thank God, by the way, hakugonjeka sana. Hiyo crampy tu ndo yalikuwa more severe hapa lower abdomen.
Tuligonjekanga ile time moja tu.
Lower abdomen, kuna ile time we appreciate God hatukuwaenda ile admitted sijui nini. It was just minor minor 1 2 3, we were sorting them out. What other thing?
Tuligonjeka hani.
Tuligonjeka lakini si sana, kidogo tu.
Ile time tulikuwa tumeambiwa tusipande, hakuna kupanda pikipiki.
Oh, that wasn't yakuwa nini, alikuwa na mnaita sijui high what, high something. Alikuwa na some blood clots kwa nini, kwa womb. Tukaambiwa tunatumia pikipiki ama do we go to rough roads, hii mambo ya ku heavy lifting. Alafu pia tukaambiwa hakuna kanjwanga, so nikakuwa dry spell hivyo, dry spell, dry spell.
Aya, alisema hiyo time peke yake. Hakusema ati hakuna kabisa.
Sikufika kanjwanga, nikakuwa dry spell. Alafu pia something just kicked in.
Babe, sema ukweli. No, let me tell you guys.
Something kicked into my mind. Nikasema, nikamwambia by the way pia nako kaliparara juu kalikuwa kamezoea.
Wait, babe.
Nikasema, nikamwambia by the way, mpaka tufanye ile scan. Ni scan gani? Scan ile ya 20 weeks ama ni ya 22 weeks? Nikamwambia lazima tupige hiyo scan ndo niendelee kupea Mr. Abdalla. Akakaa huku nikaniambia, "Babes, nipe tu, nipe, nipe."
Ile ya the anomaly. Yeah. Itakuwa anomaly.
Tunakwambia hakuna. So pia mimi nikajikazia.
Eh.
I think something just tuned in me because I wasn't complaining of the dry spell or no sex. I wasn't complaining. It's just something kicked in me.
Kwani was complaining?
Na hey, yeye alikuwa anataka.
Babe.
Nikamwambia tulia. Akaniambia ati babe, sasa unipei ati hadi daktari daktari. Nikamwambia hivyo ndo tunaenda. So that's the another challenge that we had, but iliisha, alipewa madawa fulani ikaisha, ikakausha hiyo clots, everything ikakuwa sawa.
Eh. Babe, kuna part tumeskip.
Because daktari nayo, daktari alikuwa ametuzia uoga, alikuwa ametuambia ati hizo vitu zikiendelea anakuja kushonwa, anaenda kushonwa cervix, Kustichiwa kwa cervix.
Stitch, max stitch.
Mimi nikamwambia can you just chill, hizi vitu haziwezi happen, chill, utakuwa sawa. The moment we went for the next clinic, it was okay, ilikuwa imeclear, ilikuwa sawa.
Na tukaambiwa tunaweza rudi kufanya.
Na tukaambiwa tunaweza rudi kufanya. So unasikia penye ana insist hapo kurudi kufanya ni sawa.
Eh, hiyo ndio part ilikuwa nataka uclear the air.
So continue, take the mic mama.
So yes, tukarudi kufanya.
Mbona unaanzia hapo?
Aya, where were we by the way?
Just continue. We were naming the challenges.
Those are the part of the challenges. And then I think during that time pia nilikuwa very lazy.
She was very lazy.
Very lazy, very lazy.
But
Sikuwa natakanga kufanya kazi. Like hata the basic tu, hata nyumba, like kutoa hata nguo sitting room, like vitu nilikuwa nimezoea normally sikuwa naweza kufanya. My psyche was so so down and then I started breaking out. Big time. I started breaking out, my face started changing. Yani ma pimples zinakuja, zinakuja, zinaisha, nikidhani zinaisha hivi zinaanza tena. So what else did we go through?
Pia kuficha mimba ijakuwa rahisi. You people, you are here, mko tu hivi kila siku naulizwa mapua ni kubwa, ati bebe nini nini kwaje, chukua hii angle, fanya hii. It's not easy. It's not easy to hide this thing. Oh. So hapo kwa laziness, she was lazy. Hata sahii bado kako lazy, kakipanda tu stairs mbili, bebe, hapa ngoja, sijui ngoja ni she is that way.
Ai.
By the way, mimi namuelewa. By the way, kame add weight sahi, ka weight inakuja kuja, so I understand her.
Eh.
She's okay and we are very happy because every time tunaenda kufanya clinic tuko na good news, good news. I think God has been good to us. Hatuna hizo complications sana. We are just good. Ni hizi vitu minor tu, moja mbili moja tatu, tukisonga mbele So ndo aka kabibi kako hapa siku hizi kanakaa mzuri bwana, hata akafanyi kazi yoyote, maisha ni London. Mnakaona?
Ainaka anafanya, babe.
Mnakaona? Na nikikakataza kana insist. By the way, I want you people to tell her. Nikimkataza ati usifanye kazi, eti, "Babe, I feel guilty that you are overworking," sijui nini. Naambia it's your time to enjoy. Hao ni wale watu wanapelekwanga vacation, naambiwa kaa tu, lakini unampata bado ako kwa simu anafanya kazi. She's the same, she's that kind of a person.
You know, babe, let me tell you, also when you like just stay idle like that, uko tu like uko tu, alafu unajua kuna vitu sipendi, kuna vitu you know, I know you're helping me, but there are things you can do as perfect as you know, you see the way like I like my things done, nini nini.
Well, Na si uko tu, si unabeba kitu huko tu. OCD.
It's not OCD. It's not OCD.
OCD.
Sasa when sometimes when you do those things, you do them perfectly in your own way, but sasa mimi naonanga ni kama haiko complete.
Ni OCD. Anaona ati napita pita juu nikaa nataka kupita ndani. So that's the problem, OCD. But we are managing. We appreciate the love you're showing us.
Yeah.
We are here. Now I'm telling you people, first trimester inakuanga hivyo. If you're passing through all those things, don't give up.
Yeah, true.
Na kama uko na mtu anakusupport, endelea. I will just give them grace. They are doing the best they can. Tunajua cravings ziko hapa pale. But then mimi nilimwachia freedom, nikamwambia wewe ndio una decide menu, what you want us to eat we'll eat, what you feel that you can appetite. Hata kama tunarudia mchele from Monday to Monday, we are doing that. Kama ni cabbage Monday to Monday, we are doing that because that's what she wants to eat na iko sawa. But despite that was on supper, si ati siku mzima cabbage, that was supper time. But this other time nitafix hapo tu vitu zenye hata apendi lazima atakula. Kama omena, aliambiwa kule omena huko jo huko OC akule omena. Nyasu apendangi omena, lakini nilimlazimisha kule kule juu sasa hizo we are working because the doctor just told us everything that there is a problem with during pregnancy, most of it starts from the diet. Si ati haikongi mambo mingi ati sijui hormones nini, hapana. Anasema diet clears a lot of problems in pregnancy. So pia mimi nilikuwa pale kama kadaktari, everything Google was our friend. Kitu ikifanyika, whew, tuko Dr. Google, we are checking 1 2 3 4 things and we have had a smooth first trimester. Tuko second trimester sasa sahi, tukizidi huko ilo masiku masiku.
Tunamaliza hata.
Yeah, so we'll give you pia the challenges of second trimester. Hii ni first na I think so everything is good. Kama uko na question, uliza pale comment section. We'll tell you our experience. Maybe you can learn something as we push on.
Let me ask you before we finish the video. As a man, because you're a man, right? As a man, what was like the biggest, apart from sasa not you kunihurumia and everything, on your end, like what was your biggest challenge with that whole first trimester?
Mimi sidhani nilikuwa na challenge. I don't have a challenge because one thing, unajua the good thing about me and even about me, let me say about me. Mimi by the way nimelea my brother and my sister wenye wananifuata. I've been there, I've been doing a lot of things because sisi kwetu hatukubarikiwa kuwa na mbocha ama hatukubarikiwa kuwa na helper. So mimi kama firstborn nililea wale wenye wananifuata hivyo hivyo hivyo. You just share the chores hapo. So I don't think there's anything that nimekuwa na challenge nayo. But then kitu nimekuwa tu challenge nayo, nimekuwa nikiomba Mungu tu ni hiyo health wise, asikuwa na health wise because pia unajua mambo ya pesa na economy. Hiyo ndo kitu nimekuwa nikiomba tu, asigonjeke, tusimuadmit, tusifanye nini. But all other things I've been managing na zimekuwa poa because mimi ni msee kujituma and I love challenging myself. That's one thing I love about myself. So I don't think there's something I can say that imenilemea ama nini. I'm keeping up. Even if I'm not giving 100%, I'm giving 50 and above. Niko pale average.
And you know, normally I feel like not so many men understand like the whole pregnancy journey. There are people who are not like that present. Ama kuna mtu ataambiwa no sex and then they are going to go out there. So like what would you like advise your fellow men?
We, ikikuja sex, najua kila mtu ako na mambo yake. Even me, I'm a hyper when it comes to sex. I'm very hyper. But sasa ilifika place ikabidi nimerelax kidogo na mambo inaenda tu. I think as you grow old or as you You learn. Unajua every time wanasema we are in a learning process, learning process, learning process. If you are an open-minded person, you learn and support your person. Kuna watu by the way wananga any complications. You can have sex from first to first day to the last day. There's no problem. But sasa inategemea pia vile your wife or your woman will react. Kuna watu, by the way, we are reading about other people's comments. Kuna watu wanasema when they have sex since wa conceive. Kuna wengine wanasema they have sex kila saa. Kuna wengine wanasema pia boy, the man aliogopa akasema ati ataumiza mtoto, atadunga mtoto, so they don't do sex. So it just depends with the mindset. Kama unaona kucheat huko nje ama kwenda huko nje itakusaidia, I don't think there's something we can tell you to stop it, because you are a grown-up person. You're the one to decide if you want to do things. Now, according to us, according to Waluhya, let me say according to Waluhya, huwa tunasema kama bibi yako ako na mimba na unaenda huko nje kurandaranda ama kufanya vitu, unaharibu, you are causing some harm to the kid or to the pregnancy. So I think even if we don't know if it's true or it's a myth, but I think that was something that kept men huko kitambo in line, so that kama umepeana mimba usitoke nje. At least it was like a rule ilikuwa ina guide those long time people hapo. Lakini saa hii tutasema tu it's all about your common sense and your mind, because sasa imefika place umeona wacha nipeane mimba, because nowadays everything is on online space. Unajua lazima kuna kitu utakosa, kuna kitu utapata, kuna hii ita change, kuna hii itaongezeka. So if you know everything about that, na the moment you decide to become a parent, I think kila mtu inafaa kuwa na hiyo headspace, unaona you can manage that thing. Yeah, because hakuna perfection, but we manage. Most of the time we just manage. We can't say we give it to the perfection. You manage and you do what you can do. Hiyo yenye huwezi, unaomba usaidizi hapa pale and mambo itakuwa sawa.
The last question. Again, this goes to you as a man and other men. Like, do you feel like that when women, like, for a woman, her body is changing, right? Like, and for you as a man, si wewe una remain the same. Like, do you feel like different when you look at, for example, sasa mimi, let me talk about myself. Do you feel different when you look at me and my body is changing?
No, I don't feel any different because according to me and according on our relationship, mimi nimeambia hivi Nyasu mara mingi, hata si sahi. Nimeambia Nyasu from one day, from day one, we hata kesho ukose macho nitakupenda, kesho ukose mguu nitakupenda. Unasikia?
Hata wewe umesema hapo.
Kesho uvunjike, I'll still love you. So I think this is a phase, the phase that it happens. Kuna watu by the way wananga breakouts, kuna watu wanabaki tu hivyo wako sawa. Ni kama sasa hivi lenye Nyasu kuna katumbo kadogo, kuna mtu huko nje anasema, "Hey, si ningependa yangu ikuwe hivyo." Na kuna pia Nyasu hapa alikuwa anasema anaona uso wa mtu mwingine anasema, "Hey, pia mimi nataka uso kama ya huyo mdem." So everyone is different, but one thing we should just exercise on is your time mtu ako na ball. So just accept the changes. Kitu itamata sana ni after ameshazaa sasa. How will you help her to get back to herself? Ama saa hiyo ndo utampiga viboko, umpige viboko. By the way, kama kuna kitu inakwanga ngumu sana ni hiyo after. Juu after sasa inafaa sasa ujirudishe vile ulikuwa. And hapo it needs a lot of support. Because pia ushazaa na ujiachilie sasa utakaa tu hivyo by the way. It will take a lot of time for you to come back to where you are. But the thing I can say is changes, we Google them, we check them, we learn them from everywhere, na kila mtu anakuwa na different changes. Mimba to other people it's very smooth, mimba to other people is very hard, and to other people is moderate. So as long as you have this knowledge, I don't think as a man you should shy away from that person, because this is the same person you fell in love with, akikuwa perfect ama akikuwa to what you same your personality and ulikuwa unaona, "Ah, this is what I want." So I think these ni changes tu, zitarudi. Ni kama tu vile mwanaume unazaliwa bila ndevu, unamea ndevu. Vile mwanaume unakuwa mfupi, unarefuka, unaenda gym, unakuwa na muscle. So these are just body changes na you can change them anytime, any day. After ashazaa hizi vitu zitarudi because hormones up and down, up and down, up and down. So that's what I can say.
Nilikuwa swali ingine.
Ai, wewe na wewe umezidi.
Swali, wait.
So if you have questions, ask me or ask her, comment section, or ask us pale chini.
Oh, this was my last question. Again, it is to you and to other men, right? So, unajua vile unasema pregnancies are different.
Maybe mine haina mood swings, haina hizo vitu zote. What advice will you give? Unajua pia as a man unaweza kosa kuelewa ude mbona ana behave hivi. Unaget? Mbona anakasirika ovyo ovyo? Mbona ananiambia I don't smell good anymore, nini nini. What advice would you give to your fellow men when that happens?
Hey, sijui wamenifanya nimekuwa therapist leo. So the thing I can say, nimesema tu by the way, start with knowledge and information. If you have knowledge and information, you have this in back of your mind. Kuna vitu zikifanyika, kama mi sahii najua kuna vitu zitafanyika second, kuna vitu zitafanyika first, kuna vitu zitafanyika third. Usipo show them, I'll just say we are lucky because you are different from them, because when you read about these things or when you have knowledge about things, wanakwambia most of women experience this. So kumaanisha hapo kidogo ako ka 10% ama ka 20% wasipo experience ni you are lucky ajapitia the same thing. But that's what comes in, just have knowledge. Pia kama mimi vile nilienda huko, hata huyo daktari alifurahia, akaniambia, "Hey, your man is always here." I'm always going to the clinics. I'm always going to the clinics. I'm always learning. Ile kitabu alipewa ile ya clinic, I went through it. Hizo vitu unakuwa na hiyo knowledge so that when you notice something, hakuna ati ile mambo ya kulipuka ama unafanya nini. Na pia ukiona kuna kitu anapitia, you are very fast to go to the hospital kuambia, "Ah, niliambiwa nikiona hii, this is an emergency. Niliambiwa hii, you can treat this way or you can manage this way." So I think it's just all about knowledge. It's all about knowledge. A lot of things happen. Kama we vile sahii una hiyo kuoga inakonga utaki kuoga.
Niliacha
Umekuwa ukioga before ukuwe na mimba, umekuwa ukioga. By the way, you are a very clean lady, but sasa hii time inakuja unaambia, "Hey, baby, leo sisikii kuoga." Sasa unaona, I know there's something that inachangia utaki kwenda kuoga, not that every time utakangi kuoga. So that thing is just knowledge and information. Do your research as a man, do a research as a couple, go to those sessions, clinic, jifunze na everything will be smooth.
Haya, ni hivyo.
So guys, make sure you check out the next video and subscribe. Na mtuonyeshe your love, muendelee kutuonyesha love.
Hata watuulize.
Share to a friend, Subscribe, ulizeni maswali.
Hata maybe the next video they can say what they want us to talk about.
Yeah, the next video you can, according to pregnancy journey, because you have said to a pay series, you can ask the next question na tutaongelea.
Right?
Otherwise, mshinde vizuri, mulale vizuri, muamke vizuri and asante.
Thank you.
Penye hii video itakupata kama unalala, good night. Kama ni asubuhi, good morning. Kama ni afternoon, good afternoon. Either way, all of you are watching and we love you guys.
Bye guys.
Na sisi ni wazazi.